E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Fahyvanny pamoja na Nandy Nandela. Watu wanasema eti kwamba Fahyma ana ujauzito, ni kitu ambacho kimenishangaza kidogo. Fahyma ana ujauzito na watu wanasema kwamba hivi karibuni amekuwa ni mtu ambaye anaficha ficha sana, lakini wale watu wa zandani kabisa wameshachokonoa na kugundua hilo kwamba yuko na ujauzito, ambapo kuna huyu amesema kwamba Fahyma ajifungue, tuwaze mambo mengine. Anasema kwamba tunasisitiza jamani, Fahyma ajifungue tuwaze mambo mengine. Huyu akaja akasema kwamba hajaolewa, kwamba anasema kwamba eti alikojolewa uji mzito, ameshika mimba, ajifungue tu. Sasa anajificha ficha nini? Kwa sababu kwamba hana mimba bwana, nimemuona jana jamani. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo hayupo fulu. Huyu akaja akasema ndio. Huyu akaja akasema kwamba jamani, mwacheni Fahyma, sasa hivi yuko kwenye kuvumilia mpaka atakapoolewa ndipo atakapozaa tena. Huyu akaja akasema kwamba nani kakwambia kuwa Fahyma ana ujauzito? Mbona tumbo lake hilo hapo hana kitu kabisa. Huyu akaja akasema kumbe ana mimba. Huyu akasema pia kwamba ndio ana mimba ila changa. Sasa watu sijui wamejua vipi kwamba Fahyma ako na mimba changa. Huyu akaja akasema pia kwamba anajikuta Chioma wa Tanzania. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani mtarogwa nyie. Huyu akaja akasema kwani ana mimba? Huyu akaja akasema pia kwamba ndio ana mimba. Huyu akaja akasema kwamba dada Mange hivi aliendaga wapi jamani? Huyu akaja akasema pia kwamba Mange yupo. Kwa sababu kwamba pumbavu na kunywa hapa na kunya hapa mpaka Mwenge. Nimemuona Mlimani City juzi na kilivyo kifupi kama crop top yake ya rangi ya ugoro, kwamba kilivyo kifupi na crop top yake ya rangi ya ugoro, ila mitandao na filters yaheshimiwe jamani, kale kabinti ni kabaya ise. Yakaja akasema pia kwamba kwani Fahyma jamani ni mjamzito? Yakaja akasema pia kwamba Chioma wetu wa Tanzania, tunakupenda kweli kweli. So watu wanasema Fahyma ni mjamzito, lakini how, why, which, where? Kwa sababu tumbo lake hilo hapo na kama hana ujauzito vile. Alafu hapa akaja akasema kwamba kuna kitu hakipo sawa kwa Fahyma. Mbona Jaden analetewa mdogo wake, kwamba kuna kitu hakipo sawa kwa Fahyma. Mbona Jaden analetewa mdogo wake hivi? Nitafurahi kweli kweli. So maana yake huyu hapa pia anasema kuna kitu hakipo sawa kwa Fahyma, inawezekana kuna uwezekano mkubwa Jaden akaletewa mdogo wake. Huyu akaja akasema Fahyma ni mzuri jamani, kwa sababu kwamba kumbe kifupi hivyo. Huyu akaja akasema kwa sababu kwamba sana, kwa sababu kwamba sasa ufupi kwa mwanamke una tatizo, mbona ni mzuri tu sana. Kwa sababu kwamba huyo Fahyma kila siku mnamsema ana mimba, hiyo mimba haikui. Akaweka emoji ya kucheka kwamba bwana kila siku watu wanasema Fahyma kuna ujauzito. Sasa huo ujauzito haukui. Huo ujauzito haukui kwa sababu kila siku watu wanasema kuna mimba. Kwa sababu kwamba mimba ya Nandy imeyeyuka. Of course watu walikuwa wanasema pia Nandy ana ujauzito, lakini inavyoonekana hana pia. Huyu akaja akasema pia kwamba imehamia kwa Misiezi Chui. Huyu akaja akasema kwamba ulimbebesha wewe hiyo mimba. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba na kuona mimba supplier, kila nguo ikituna tu mbele basi ni mimba. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba Fahyma kila siku mnamsema ana mimba, hiyo mimba haikui jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba hiyo ni iPhone kweli. Huyu akaja akasema kwamba ni Spark 10. Huyu akaja akasema mfupi hatari huyu binti kumbe. Fahyma. Fahyma, by the way Fahyma ni mfupi sana. Kama Fahyma anazidiwa urefu na Rayvanny, na Rayvanny watu wanasemaga ni mfupi, kwa hiyo Fahyma ni mfupi sana. Huyu akaja akasema kumbe kafupi hivi. Kurefuka.
Huyu akaja akasema kwamba kujirekodi rekodi tu, kupiga picha. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi majuzi nimekuwa nikifikiria kuwa ni mjamzito. Hivi majuzi nimekuwa nikifikiria kuwa ni mjamzito. Kwa sababu kwamba wivu tu kufanya kwamba wivu tu, wivu kufanya mambo yenu. Yakaja akasema Nandy kafanya surgery. Kwa sababu kwamba lakini Fahyma ni mzuri, wow. Sitaki comment yangu ndo nishasema. Huyu akaja akasema Fahyma ni mbirikimo au anasema Kozi Nandy ni mfupi. Huyu akaja akasema pia kwamba Kozi Nandy ni mfupi sana, lakini kamzidi urefu Fahyma. So hii hapa anasema kwani Fahyma ni mbirikimo kwa sababu Nandy ni mfupi lakini kamzidi urefu Fahyma. Kwa sababu kwamba mbona nywele yake haikui jamani. Yakaja akasema mwanetu, hebu tuheshimishe kwa huyu binti bwana, oa Rayvanny. Wanamwambia Rayvanny bwana aweke chuma ndani. Rayvanny aoe, sio kurukaruka tu huko mara kule mara nini mara hivi mara vile, aoe aweke chuma ndani. Haya bwana, kitu cha msingi sana. Yakaja akasema kwamba machuchu yamemzidi. Yakaja akasema kwamba Azamu mwenzangu jamani amependeza kweli kweli, huna baya na kama baya lipo litoke. Yakaja akasema pia kwamba he, mbona kama mimba. Yakaja akasema pia kwamba we watu kwamba we unapenda watu wewe wanafanya mapenzi. Yakaja akasema pia kwamba heka heka za huku na kule, kucomment tu kwenye page za udaku, kujali nywele zako. Yakaja akasema na alivyo na kisirani kwenye huba, kwa sababu kwamba Nandy she is so beautiful. Nandy she is so beautiful. Hapa amekosea hicho sio Kiingereza. Akasema pia kwamba ni kafupi kweli kweli. Akaja akasema Fahyma mashavu, kwa sababu kwamba mrembo sana, Fahyma ni mzuri. Akasema kwamba videmo vizuri kweli kweli, ka Fahyma ni kazuri mashallah, kumbe Fahyma ni mzuri hivi sana. Utasema ni kitoto cha Kihindi vile. Kwa sababu kwamba Fahyma ni mrembo jamani, hapo hana makeup wala wigi, mrembo mpaka basi. Yaani akiwa na Nandy basi mi hata nisipokula naona raha tu. Kwa sababu kwamba watu na biashara zetu. Akaja akasema kwamba kapauka kweli kweli.
We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.